Ameibuka mapya kuhusu rais wa CAF Afrika ambaye ni Motsepe, moja kati ya wapenzi wa soka Afrika, ambaye pia ndiye mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns South Africa, ambapo kupitia mtangazaji na mwanasoka hapa nchini anaitwa Priska Kishamba anasema Rais wa shirikisho la soka Afrika Patrice Motsepe amekiri kuwa goli la Yanga lililokataliwa na mwamuzi katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns Afrika Kusini lilikuwa goli la halali. Amesema hayo leo alipowasili visiwani Zanzibar katika fainali ya African Schools Football na akapokelewa na wenyeji wake Rais wa FIFA Wallace Karia. Japo Rais wa CAF hatakiwi kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi nilivyorudia kuangalia lilikuwa ni goli halali, amesema Rais wa CAF Patrice Motsepe. Goli lililofungwa na kiungo wa Yanga Stephen Aziz Ki ambalo mwamuzi alikataa na kwa kile alichoamini mpira haukuvuka mstari wa goli. Na hii ni ripoti update kutoka kwa Priska Kishamba, na hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Tamko hili limeweza kutamkwa leo na wadau wanasemaje wa soka hapa nchini Tanzania. Hii imeweza kuwa psychological mindset kwa Aziz Ki ambaye anatakiwa na Mamelodi Sundowns. Hasa inasaidia nini? Mwingine anasema mamaye, mnatuonyesha kidonda tulikuwa tushasahau. Mnafiki mkubwa anajiongelesha alipofika TZ. Why asinge kanusha kipindi kile? Sijui nacheka nini. Mwingine anasema nina odds 25 leo. Huyu ni mzee wa kubeti. Acheni kubeti bana, kubeti ni kubaya sana. Kwa hiyo sisi tuamue au aseme hivyo kwa sababu yupo ardhi ya Yanga. Bana, endelea kuwa pamoja nasi Mashushi TV, the brand of East Africa.